Wamiliki wa kampuni, mkurugenzi mwenyewe Kilimanjaro Truck Company.
Ndio au sio? Unapata maumivu ndio au sio? Kwa hiyo eleza tu
Napata maumivu sana na biashara inakwama.
basi, anza tu jitambulishe jina alafu eleza.
Mi naitwa Rolent Sawaya, mkurugenzi mkuu wa Kilimanjaro Truck. Ndiyo.
Jana ulinipa ombi pale, labda ulilijibu.
Niliomba kwa mkuu wa mkoa asaidie kusikiliza hili jambo na kutatua hili jambo.
Labda kimetokea nini? Kwa sababu ulivyoniambia pale mimi nikajipitisha kwenye sheria.
Ndio.
Nikaangalia sheria mwaka 2019 ya namba 3. Nikaangalia kifungu kuanzia 26 mpaka 27.
Ndio.
Nikaona kinaeleza vizuri sana. Mteja amekuja baada ya wewe kuwa umemiliki mabasi. Inawezekana the way unavyofeel wewe pengine si wewe unavyoona.
Mimi ninavyoona kweli mi nilikuwa nataka siku nyingi sana kuongea na mkuu wa LATRA kumwelezea kwamba na mi nasukumwa sana kiasi kwamba hata kikitokea kitu chochote naona watu kwa kweli wananisukuma sana. Ukiangalia magari hata huko njiani, magari ya Kilimanjaro yanasimamishwa sana nini sasa. Kwa hiyo unakuwa na wasiwasi tu kwamba hii kitu kuna shida gani? Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, naomba tu msaada wako.
Sawa. Kwa kwenye kikao hiki maana.
Sitisha kwa muda leseni ya mabasi ya Kilimanjaro. Tukiri kwamba kulikuwa kuna mkanganyiko uliotokea, na huo mkanganyiko ulitokana na tulipata wakati tukianzia la nauli kwanza, maana yako mengi mawili au matatu. Tukianza la nauli kulikuwa kuna mkanganyiko wa majedwali ya nauli baada ya nauli mpya kutangazwa mwezi nadhani Novemba kama sikosei. Kulikuwa kuna jedwali la kwanza lililotoa nauli elekezi kutoka Dar es Salaam mpaka Arusha na mikoa mingine, ambayo kwa Arusha ilikuwa inaandika kilomita 646 ambazo nauli yake kwa wakati ule kwa semi luxury ni shilingi 44,000, na hilo ndilo tulilolichukua, na Kilimanjaro ilivyolichukua ikaweka kwenye mifumo yake na ikatangaza kwamba tarehe 8 ingeanza kuchaji hiyo nauli ya shilingi 44,000. Lakini baadaye ikaja kuwa ile jedwali la 44,000 likaondolewa likawekwa jedwali lingine lenye nauli elekezi ya 42,000. Na baada ya kuona watendaji wetu tukaona kuna haja ya kutafuta ufafanuzi, na jedwali lile ambalo limetoa nauli ya shilingi 42,000 pia likatoa kilomita 626 kutoka kufika Arusha. Kwa hiyo tukaomba ufafanuzi kwa barua na mamlaka pia ilitupa ufafanuzi nikaeleza ule utofauti wa kilomita 20 zilizotokea zinaanza kwenye kituo cha Magufuli. Sasa wakati tunafanya marekebisho ili tuweze kurudi kwenye mfumo, uweze kuondoa sasa nauli ya 44,000 kurudi 42, ni kidogo mambo ya kitaalamu kidogo. Sisi sio wataalamu wa mifumo hii, na tukaanza kumconsult IT wetu, akaanza kulifanyia kazi. Wakati on the process analifanyia kazi, bahati mbaya sana mtandao wetu ukawa huko chini, na baada ya kuwa chini tukaifahamisha pia mamlaka kwamba tuna changamoto ambayo inatukabili kwenye upande wetu kwenye seva yetu, na tukaomba siku 14 Kwa barua yetu tarehe 21 ambayo siku 14 zilikuwa ziishe tarehe 5. Unfortunately, lakini mamlaka kidogo ilitukatalia ombi letu na wakasema tufuate sheria kama inavyoelekeza. Kwa hiyo mheshimiwa, tukakubaliana nayo na uzuri ilikuwa ni kama ni muda tu ulikuwa unakaribia. Kwa hiyo seva yetu kwa sasa, kwa bahati mbaya, kabla tujakamilisha tayari ikawa kumetokea kuzuiwa kwa tarehe 6. Kwa tuseme tu mheshimiwa, Kilimanjaro hasa kwenye kati ya kampuni ambayo inatoza nauli yenye kufuata maelekezo ya mamlaka ni Kilimanjaro throughout the year, isipokuwa tu kwa sababu ya huo mkanganyiko ambao ulitokea ambao hatuwezi kuhamisha lawama moja kwa moja aidha kwa upande wa mamlaka au upande wetu, lakini tunakiri kwamba hilo ndilo lililosababisha mpaka tukafika hapa, na tuseme mfumo wetu tayari umeshakamilika na sasa hivi tiketi zinatoka kwa mujibu wa sheria, na kama tulivyoeleza, kuna barua yetu ambayo tumeeleza mamlaka kwa ombi letu tuliyowasilisha siku ya leo kwamba hilo halitajitokeza tena
Haya.
kwa swala la nauli. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, na of course
Naomba tafadhali nimalize hii.
Haya, basi tumalize siku ya hii.
Sasa sijui kwa sababu hii taarifa hii inaweza ikawa na media ikamisinform watu. Nauli zitakavyokuwa ni tarehe 27 nikiwa Arusha. Ni za mfano, na najua hata kwenye mitandao ilijadiliwa sana, mbona safari zingine za kutoka Mtera sijui kwenda Iringa, tulisema ni mfano, na tukasema nauli halali zitakazoanza kutumika zitawekwa tarehe 8 Disemba zitakapoanza kutumika rasmi, na nilifanyia kazi mwenye final version saa 8:30 siku ile ndio nikampa watu wa nani ili waipakue iende kwenye mitandao. Sasa mwanasheria amezungumzia mfumo wa ufanyikazi. Yeye kama amesoma vizuri document yetu na imesema hizi ni za mfano, na mpaka kuna audio yangu imesambaa kwenye mitandao, hizi ni nauli za mfano. Nauli halali ambazo zitaanza tumeziweka kwenye mtandao wetu huko website. Sasa hivi ukienda ndo halali kuanzia tarehe 8. Kwa nini hajaweza kushauri ifanyike? Lakini swali lingine zuri dogo rahisi, mwanasheria umesema kulikuwa na shida kwenye mfumo. Nyinyi mmetumia manyo. Mimi binafsi nimekwenda tarehe 22 nimeongea na manager wa pale Shekilango. Kwa nini mnachaji 44,000? Nauli halali ni 42,000. Wanasema hii ni amri ya mwenye kampuni na hatuwezi kushusha. Nikamwambia nimpigie au simpigie mzee? Kama Nangazi tulikuwa wote pale siku anasema tusipige, usipige simu. Basi warudishieni. Wala hatujatoa faini. Tumeondoka sisi, tumezunguka nchi nzima, tunazunguka na makundi, tuna timu. Tumerudi sasa kuangalia namna gani watu wanakwenda, wanafunzi wanarudi. Tunakwenda Kilimanjaro Express bado 44,000. Jamani, kulikoni? Na tiketi ni nini? Manyo. Huu mfumo gani ambao wanasema jedwali lilikosewa? Na sisi barua hiyo ya kufafanulia, na kumbuka nataka kusema ile barua ya kufafanulia tulitoa nauli kwa TANROADS, kilomita za TANROADS. TANROADS kilomita zake inaanzia kwenye mnara pale katikati Dar es Salaam. Na tukawaambia kilomita kutoka hapa katikati Dar es Salaam mpaka Magufuli 20. Mabasi yote ya Dar es Salaam kisheria yanaondokea Magufuli Terminal. Labda ifike mahali basi waende kule wote tu tunajua wako pale. Ndio watakuwa wanaelewa kwamba tunaanzia hapa. Sasa kweli mwanasheria, hiyo ulikuwa ulijui? Unafanya manyo na tunakwenda sisi tunatoa maelekezo pale. Bado wafanyakazi hawako tayari kupunguza nauli mpaka mkurugenzi aseme. Makamanda wa mashahidi tulikuwa pale. Sasa hili kweli ulimshauri vizuri mzee hapa? Mama wa mwanasheria. Hili liwe wazi kabisa. Kama mmekosea mseme tumekosea. Hakuna kitu yani manyo kama kweli mfumo ulikosewa. Je, hii ya kuandika pia 44 ilihitaji mfumo teknolojia? Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nafikiri hilo liko wazi.
makosa ambayo yalitendeka na anayoyasema mkurugenzi yote ni sahihi, lakini haya makosa yaliyotokea ndio uelewa sasa, na kwa kweli tumesha kubali kwamba kuna makosa yalitokea sehemu, lakini pia tulikuwa misdirected Na hiyo ikapelekea sasa hata mkurugenzi kuwa na taarifa ambazo sio sahihi. Kwa Mheshimiwa Mkurugenzi, tumekwaza sana. Tumeikwaza mamlaka yako sana. Kwa sababu yote yale yanaenda kwenye mamlaka na serikali kwa ujumla inaonekana kwamba ifanye kazi yake ipasavyo. Kwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hilo ambalo tumeshalisema na tayari tumesharekebisha, na sasa mfumo wetu ambao ulikuwa unausemea ni mfumo wa Kilimanjaro wa utoaji wa tiketi ndio ulipata changamoto, sio mfumo wa Latra. Na mfumo ambao nisema baada ya hiyo jedwali kutoka na ufafanuzi kupatikana, tumerekebisha mifumo yetu na sasa tunatoa tiketi kama sheria inavyoelekeza. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkurugenzi na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa niaba ya Kilimanjaro tunaomba radhi sana, na hata kwa Watanzania pia kwa ujumla, kwa sababu hata taarifa inaweza kuwafikia kwamba huu ni mkanganyiko ambao umetokea ni wa kibinadamu, na tukiri kwamba hautojirejea tena.